Na wiki hii katika Global Jamii tumekukutanisha na familia moja ambayo ina watoto wanne na wote wana tatizo la kutokuona.
Kwa kifupi, nimetumikia homa miaka 36, ndio changamoto yangu.
Hawakuzaliwa hivi, lakini ni mipango na mitihani ya maisha ambayo ilikuwa ni lazima wapitie. Mtazamaji wa Global TV, Mwenyezi Mungu akikujalia viungo vyote na vikafanya kazi kama kawaida, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa kufanya hivyo basi, leo tuko maeneo ya Mbagala, tumekuja kwa familia moja ambayo ina ndugu wanne, baba mmoja, mama mmoja, ambao wote wameshindwa kuona, yani hawana uwezo wa kuona. Global Jamii tumewafikia hii leo ili tuweze kufahamu nini chanzo cha kuwa katika hali hii, lakini pia wewe mtazamaji unaweza kuwachangia chochote kile katika kuhakikisha wanaendesha maisha yao kama kawaida, kama ambavyo tunaishi mimi na wewe. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Anthony Kamonga, na tayari nimeshawafikia hapa ndugu zangu.
Ni hali nimezaliwa nayo tu hivi hivi, sio kwamba imenijia ukubwani, hapana. Nimezaliwa hivi hivi nikiwa mzima wa afya sehemu zingine, lakini ndo nikawa na changamoto hiyo ya kuona.
Na mko wangapi?
Sasa hivi tuko 7, hapo mwanzo tulikuwa 9. Na sisi wanne ndo wagonjwa na wengine wao ni wazima tu.
Kwa hiyo wanne ndo mna tatizo la kutokuona. Kwa upande wako wewe, hali hii ya kutokuona ilianzaje hasa? Ukiwa na umri gani, ilikuwaje?
Toka nilipozaliwa tu. Yaani nimezaliwa hivi hivi kwa ujumla.
Na hali ya kutokuona uligundulika ukiwa na umri gani?
Anasema baba nilipokuwa na miezi 4.
Na walijuaje kama huwezi kuona? Ni kwamba ulivyoenda hospitali au ulivyokuwa tu nyumbani ulikuwa ufanye shughuli kama za watoto wadogo ambavyo?
Nafikiri ni kwamba walikuwa wanaona hawapati zile changamoto ambazo watoto wote wanakuwa nazo.
Na sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka 50, inakaribia 56.
Umezaliwa wapi na ni wenyeji wa wapi?
Nimezaliwa Kilwa Masoko. Sisi wenyeji wa Kilwa Kisiwani, lakini mimi nimezaliwa Kilwa Masoko, hospitali pale pale hospitali ipo ya Kilwa Masoko nafikiri.
Sawa, baada sasa ya kupelekwa hospitali na kugundulika huna uwezo wa kuona, ni hatua gani hasa ambazo zilichukuliwa kuanzia wakati huo?
Baba alikuwa anahangaika sana kwa madaktari, akisikia daktari huyu napelekwa, huyu napelekwa, ila waliniambia kama macho hayana mkwaruzo na wala hayahitaji kuchunwa wala kufanywa kitu chochote, yani yaachwe tu, wao madaktari walivyokuwa wanasema. Kwa hiyo nikakaa mpaka baada ya miaka 7 ndio nikapewa miwani. Ilikuwa inanisaidia ile miwani, nikavaa kwa sababu babangu mimi alikuwa mtu mfuatiliaji sana wa hii hali yetu sisi pamoja na mama wote. Kwa hiyo baadaye kila mwaka kila nilipokuwa inakuja takiwa kuja kubadilisha, nikawa nakuja kubadilisha. Baadaye wakaja wakashauriana madaktari wakasema bora tu nibaki hivi hivi ili hii nguvu ya macho iliyokuwepo niwe naona tu hivi hivi, wakaamua wao madaktari. Kwa hiyo baba akakubaliana nalo hilo jambo. Basi nikawa ndo naona hivi hivi.
Na wao kama wazazi sasa walilipokeaje?
Walilipokea kwa ugumu kwa sababu waliona mwanzoni nilipokuwa mimi tu peke yangu, lakini sasa baadaye tukaja ndo tuko wote hivi, ilikuwa tabu kubwa, walikuwa hawajisikii vizuri.
Sasa hivi mpo Dar es Salaam, mlikujaje na wazazi wako wapi kwa kipindi hiki?
Sasa hivi tuko Dar es Salaam. Tulikuja baba yetu katika mihangaiko yake ya kufanya biashara hizi ndogo ndogo. Basi tulikuja hapa ndo tukawa tumefika hapa tena. Tukawa tupo hapa bado.
Kwa hiyo biashara ndo ambazo zilichangia nyinyi kuwepo Dar.
Baba yetu yani katika ile kuzunguka zunguka kwake huku na huku, basi ndo mpaka alipokuwa tena hana nguvu yani kesha, kwa sababu baba yetu amekufa akiwa na miaka 88. Mama ndo aliyetangulia kufariki kwa sababu alikuwa anaumwa sana sukari na moyo.
Sawa, kwa hiyo kwa sasa hivi mnaishije? Mnaishi na nani? Mnaishi wapi?
Tupo tu kwa hapa hapa Dar es Salaam, nyumba ambayo baba alituacha.
Sawa, na tatizo kwa wadogo zako wengine sasa lilianzaje na kwenyewe?
Ndio kama nilivyozaliwa mimi ndivyo hivyo hivyo walivyokuwa wao. Yaani ndio hivyo hivyo, yani historia yetu yote ndio hivyo hivyo ilivyo.
Kwa hiyo walizaliwa hawana uwezo wa kuona kabisa au baada ya muda kadhaa ndo hali ikabadilika?
Yaani ndio hivi hivi kama mimi. Sasa afadhali mimi kidogo, hapo mwanzo nilikuwa haijambo kidogo mpaka wakaweza madaktari kunipa miwani. Ilikuwa haijambo kidogo, lakini wenzangu kidogo tatizo lilizidi. Lakini sasa hivi kwa sababu na sijui ndio kwamba nakuwa mtu mzima au vipi, sasa hivi kidogo naona uwezo wa kuona unapungua zaidi. Kwa mimi.
Kwa nyumbani sasa mnaishije? Mnajishughulisha na nini na mnaishi na nani?
Tupo tu tunaishi hivyo hivyo. Hatujishughulishi na chochote kwa sababu hatuna kitu chochote. Labda wale wale ndugu zetu tuliokuwa nao wakipata wanachojaliwa kupata basi wanatuletea.
Kwa hiyo wote mmeamua kujikusanya kwa pamoja wanne mkaishi kwenye nyumba moja, hamna hata mmoja ambaye ana familia.
Katika sisi huyu bwana Salmu huyu alibahatika kuoa akazaa watoto watatu, ila mkewe akafariki mwaka 2015 ambaye alizaa naye watoto watatu. Na huyu bwana mwingine pia alioa, lakini mke naona alipokuja akaona mambo sio, akaondoka. Mimi na huyu bibi bado tupo kwanza.
Kwa hiyo we binafsi haujawahi kuwa na mtoto
Wa kuzaa mimi sijawahi kuwa naye.
na haujawahi kuolewa.
Naona bora hata nisiolewe nikae tu nyumbani nitulie.
Labda ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo katika hali ulionayo ukiwa kama dada?
Changamoto nyingi zipo za hali ya kiubinadamu. Unajua tena mambo mengi.
Kutokana na hili tatizo ambalo mko nalo, jamii inawachukuliaje kwa ujumla?
Nyumbani kwetu hata hawana matatizo. Wanatuchukua tu kawaida na watu wanatuona tuko kawaida. Kwa sababu kwanza kwa kweli wazee wetu walikuwa wanatupa sana kipaumbele. Yaani baba na mama yetu waliridhika tu na hii hali kwa sababu walikuwa watu ni watu wa dini wao. Kwa hiyo waliridhika tu na hali hiyo, wakajua Mungu ndio alivyoamua.
Kwa hiyo mlizunguka tu hospitalini, hamkuwahi labda hawakuwahi kushawishiwa labda kwenda kwenye njia mbadala kwa ajili ya kuangalia hasa nini tatizo ambalo linatokea, kwa sababu watoto wanne katika familia moja unajua sio kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida, ila wao unajua walikuwa watu wa dini sana, kwa hiyo walikuwa kama upande huu mwingine kama hawaamini amini hivi. Kwa hiyo basi wakaishia tukaenda hospitali. Ila mimi mwaka 2001 nilikwenda pale CCBRT. Pale yule Dr. Makrud, yule dokta wa kizungu akanambia, bwana mimi sikuwezi kwa sababu wewe umechanganyika na Uswahili ndani yake. Yule dokta alisema hivyo. Basi toka hiyo 2001 mimi sijaenda tena kwa hospitali tena kwa ajili ya macho. Yeye alisema tu, alisema wewe umechanganyika na Uswahili, kwa hiyo mimi sikuwezi. Kwa hiyo nilifuatana na ifi yangu, akawa aliposimama akakaa chini hivi. Mimi nikamwambia mimi basi mara nyingi naambiwa hivi, kwa hiyo hata sina wasiwasi wa kuambiwa jambo kama hili. Maana yake aliona kama vile kama kakata tamaa.
Aliposema ni jambo ambalo limechanganyikana na Uswahili, kamaanisha ni mambo ya ushirikina au alimaanisha nini?
Sijui madaktari wenyewe unajua sasa yeye mzungu, sasa mimi sikuweza kuuliza kitu chochote. Yeye alisema tu sikuwezi kwa sababu na alinipima sana. Nilikwenda kama mara tatu hivi pale kwake, ndo akasema hivyo. Kwa hiyo sijui alichoona yeye, sijui labda.
Na hamjawahi kushauriwa kuwa na njia mbadala au hamjawahi kushauriwa kutumia labda na dawa tofauti kwa ajili ya kuwawezesha pengine labda mnaweza kurudi katika hali ya kawaida?
Kushauriwa kwa upande wa kienyeji? Hatujashauriwa. Labda watu wanaogopa ogopa kwa hivi kwa sababu wanatuona watu wa dini mno.
Mnaonekana ni watu wa imani sana na naamini kuna watu wengine huko tofauti mahali pengine huenda wana tatizo kama hili. We binafsi unawaambiaje au unawashauri nini?
Na washauri wasikate tamaa, ipo siku Mungu anaweza akawasaidia. Kwa sababu hata sisi hivi chanzo cha kuonana na watu kama nyinyi labda inaweza ikawa ndo pengine Mungu labda anaweza kunyosha njia, labda tukapata msaada au mambo mengine.
Global Jamii, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawafikia watu hususan ambao wanakuwa wanapitia changamoto ambazo zinaendana kama na za kwenu. Labda wewe kwa niaba ya familia ya wadogo zako wote wanne ambao mna tatizo kama hili, unahitaji nini ambacho usaidiwe na Watanzania ambacho kupitia hicho basi maisha yataenda kama kawaida?
Tungepewa kitu cha kuendeleza maisha. Kama hata tukipata bajaji tutashukuru. Maana itatusaidia kwa sababu hesabu si tunajua.
Sawa, labda kutokana na hili tatizo ambalo uko nalo, ulifanikiwa kwenda shuleni au ilikuwaje?
Mimi unajua kwa sababu miaka 56 ni mingi kidogo, kulikuwa na wakati ambao baba yetu sisi unajua alikuwa ni mtu ambaye ana huruma sana, anapendi kukaa sana mbali na sisi. Mimi alinipeleka shule, shule hizi za kawaida hizi. Ila mwalimu yule aliniletea uzito kidogo. Alimwambia huyu miss itabidi tu ubao nimsogezee karibu kidogo ili yeye aweze kusoma. Akawa kidogo kaleta tabu. Hizi zina watoto wa kawaida ambao wanasoma tangu nilipofika miaka 7 tu, miaka 6 sijui vile. Lakini basi alivyo nini hivi, lakini huyu mdogo wetu wa mwisho yeye alikwenda shuleni, alikuwa anasoma kwa Uhuru Mchanganyiko. Ila akaanza homa homa, homa homa zikawa tena, basi akarudi. Lakini huyu alikuwa anasoma hapo shuleni Uhuru Mchanganyiko. Zile homa ndo zilimsumbua mpaka akarudi.
Labda kutokana na hiyo hali ulionayo, ulishawahi kufanya kazi sehemu yoyote labda, na kama ulishawahi kufanya, hujawahi kufanya, una ujuzi wa kufanya kitu gani?
Mimi mama nyumbani tu kupika ugali basi. Sijawahi kufanya kazi mahali popote. Kwanza nyumba ile nimeizoea. Hata hote hawa nyumbani kwetu, hata wewe ukija tunakupeleka sehemu ambayo utataka kupelekwa. Na kwa wakati ule nilikuwa sisumbuki na kitu chochote, kwa sababu nilikuwa kama ni kupika tu, naona ninapopika naona yani tofauti kidogo na sasa hivi. Sasa hivi kidogo naona inapungua pungua kidogo. Ila napika, kama inabidi kupika napika. Kama nikiwa nyumbani kwetu napika. Na nikaona kabisa hichi kimeiva, hichi kinataka kuungua, nikakiweka chini.
Kutokana na hiyo hali ulionayo, ni jambo gani ambalo liliwahi kukukuta maishani mwako ambapo hutoweza kulisahau kutokana na hilo tatizo la kutokuona? Jambo gani hasa ambalo lilikukuta lilikuwa changamoto sana na kubwa kwako?
Kwa kweli naona hamna, ya kawaida tu. Sio lile kubwa zaidi ambalo labda lilitokea kwa sababu ambavyo sijaona. Hamna, la kawaida tu. Ya, mambo tu naona hizi tu changamoto za kawaida.
Sawa, labda kwa kumalizia, una nini cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Nawaambia tu nitashukuru kama watatusaidia. Ili na sisi tutimize ndoto yetu.
Mimi naitwa Aisha Abudu na umri wa miaka 39. Matatizo ya macho nilianza toka nilivyozaliwa hivi hivi.
Hali ilikuwaje hasa?
Nimezaliwa na kuwa naona hivi ndio niko hali hii kama alivyoeleza hapo dadangu.
Labda kwa upande wako ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo katika hali ulionayo?
Kawaida tu ni kawaida tusema. Mimi changamoto ambazo nimekutana nazo kwa sababu nilianza kuumwa toka na miaka 3. Kwa kifupi yani nimetumikia homa miaka 36 ndio changamoto yangu ni kubwa. Yaani ninaumwa wakati toka na miaka 3 mpaka hivi sasa nasumbuliwa, ninaumwa. Na sana nilikuwa ni matatizo ya kichwa. Nilipelekwa hapa wakati nilikuwa mdogo sana, nilipelekwa hospitali moja kule ya Mission, nikapimwa kichwa, ikawa tatizo halikujitokeza kwa haraka. Ila baadaye mwaka 2005 nikaja nikapelekwa hapo Muhimbili tena, nikakutana na profesa mmoja wa vichwa ndo akatambua tatizo langu la kichwa. Kwa hiyo ndo changamoto yangu mimi kubwa ni hiyo hiyo ambayo ndo ninaumwa, kwa sababu ninakuwa naumwa nilikuwa napoteza fahamu masaa 6 mpaka 10. Kwa hiyo nilikuwa changamoto yangu kubwa. Na changamoto ya kawaida ya maisha nyingine ya kawaida tu, hayo ni ya kawaida. Kwa hiyo changamoto ambayo inanisumbua sana ni hii ya kuumwa.
Kwa hiyo baada ya kwenda Muhimbili sasa, daktari alikuambia tatizo hasa ni nini ambalo linasumbua kichwa?
Alisema Kichwani kuna kitu kama kimeota huku nyuma. Sasa ikawa ile kitu inavyo nini na ndio inasababisha kuzimia, yani katika nini ubongo siku nilikuwa kuna tatizo gani, mwenye daktari mambo ya kitaalamu.
Labda baada ya kukwambia una tatizo hilo, kuna dawa zozote ambazo ulipatiwa au matibabu yoyote ambayo ulipatiwa kwa wakati huo?
Kuna dawa aliniandikia. Sasa ilikuwa nilitakiwa niende kule mara kwa mara Muhimbili, lakini alinionea huruma kwa sababu kutokana na umbali tulikuwa tunakaa huku Mbagala na kwenda Muhimbili na kunichukua chukua kila siku, akaniandikia dawa akasema basi huyu dawa inabidi mumnunulie tu madukani zinapatikana. Kwa hiyo changamoto kubwa nilikuwa napata hiyo kununua hizo dawa kwa sababu zilikuwa dawa zina gharama kubwa. Kwa hiyo napata tabu hivyo, nahangaika na kula, wakati mwingine zinaniishia na mpaka nikipata tena ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo nimekula kama miaka 11 hivi. Ila sema sasa ndo zimeniua nguvu ya mwili sasa hivi kwa sababu ile imekuwa mwili umeshakuwa umekula madawa, kwa sababu kwa siku nakula gramu 800 asubuhi, nakula gramu 400 na usiku nakula gramu 400 kwa miaka 11. Kwa hiyo sasa hivi zaidi imeniua kwenye mwili ndo zaidi
Yaani mwili unafanyaje kwa wakati huu?
yani sina nguvu. Yani unakuwa hauna nguvu yani ile ya kutosha. Kwa hiyo
Umesema umetumia dawa kwa miaka 11, labda hiyo miaka 11 ndio mpaka sasa hivi au ilishaisha? Tatizo limeshaisha?
nimeacha 2016.
Umeacha baada ya tatizo kuisha au gharama za vidonge?
Gharama za vidonge pia, lakini pia nikaona basi nimechoka pia kula dawa, nikaona niache tu tena. Lakini ile hali kiasi fulani ilipungua. Ikawa ikijitokeza ile hali najua tu mimi mwenyewe. Wakati zamani nilikuwa nazimia masaa mengi.
Pole sana.
Na shule nilisoma hapo shule ya Uhuru, lakini matatizo baada ya hayo matatizo ya kuumwa ilipozidi ndio nikaamua tena mimi mwenyewe kuacha, lakini shule nilisoma hapo shule ya Uhuru.
Labda unaweza ukatuambia shule ilikusaidiaje kuwa hivi ulivyo leo?
Shule ilinisaidia mpaka hivi nilivyo leo, imenipa msaada mkubwa kwa sababu najua kusoma, najua kuandika, kwa natumia yale maandishi ya hivi.
Na wewe ulibahatika kufanya kazi sehemu yoyote au ulibahatika kufanya biashara mahali popote?
Hapana, sijabahatika kufanya kazi sehemu yoyote wala biashara sehemu yoyote. Niko tu nyumbani kidogo niki nini hivyo hivyo najituma tuma, kama nakuaga kama kuna friji najituma tengeneza japo askirimu. Barafu, yani nagandisha mabarafu, saa nyingine anatengeneza hizi askirimu wanazopenda kula watoto hizi. Linapokuwa kama linapokuwa liko zima natengeneza, kisha kwa limeharibika basi ndio huwa nakaa tena.
Nimekuona unatumia simu, labda unawezaje kujua mtu ambaye unahitaji kumpigia kwa wakati huo?
Zipo namba ambazo nimesave katika simu na nyingine namba nyingine kama 15, 20 mpaka 30 zipo zilizokaa kichwani. Ambazo yani nikitaka ambayo mimi mwenyewe kama nini na natoka tu naikumbuka napiga, lakini nyingine kwa sababu siwezi kuna ni zote kichwani, zipo ambazo nimeandika kwenye simu. Kwa hiyo huwa nikinini namuomba mtu anibonyezee ile jina na nani linatokea, afu naongea naye. Ila ambazo mwenyewe nimezisave kichwani napiga tu mwenyewe.
Una kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania kwa sasa hivi?
Mimi natamani Watanzania kama Mwenyezi Mungu atawawezesha, maana kila kitu kinatangulia na Mungu. Kama Mwenyezi Mungu atawawezesha waweze kutugea kitu chochote cha kuweza kutuendeshea maisha, maana nyoyo zinafurahi. Unajua mtu unapokuwa una kitu cha kujishughulisha, moyo unapata faraja na moyo unapata raha kuliko ukiwa huna kitu cha kujishughulisha ambacho hutegemei, yani huna kitu cha kukitegemea. Moyo unapata faraja na moyo unapata faraja pia, kwa sababu hata Mungu naye anasema fanyeni kazi ili mule kwa nguvu ya mikono yenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.